Ah, Jogoo.
Ah, Otoro. Uko?
Bwana niko bwana. Ah, usipigenga hapa moyo kwa.
Halao.
Sasa Jogoo. Unajua bwana, nimetembea leo nimeamua nikuje nikutembelea hapa.
Mfano vizuri kabisa.
Sasa mimi niko na issue moja bwana. Unajua mimi hata sijui shida yangu inakuanga nini. Unajua wewe ni mtu nimeona unaingizako, unatoa, unaingiza, unatoa, unaingiza, unatoa. Sasa sijui unatumianga mbinu gani?
Kuingiza ni?
Eh?
Kuingiza ni?
Hawa mademu naingiza mnono, mweupe, mfupi, mrefu.
Wameleta shida.
Sasa wewe unatumianga mstari gani? Juu kuna msichana hapa anaitwa Nanzi kwa hii village. Bwana nimejaribu, sijui ni miezi kama 2. Najaribu, najaribu. Nikifika tu hivi nikimsalimia hivi maneno inapotea pyu.
Yaani unasema nakumalizanga.
Ai bwana, nataka tu nipeleke tu mistari kama tatu. Nikikutana na yeye hivi nasimama kama mwanaume nasema yes Nanzi. Sasa mimi nafikianga tu hapo Nanzi, nikimuita tu Nanzi, akiniangalia hivi kwa macho. Oh, macho ndio hiyo putyu imeanguka chini. Sasa nataka tu nipeleke mstari ngapi?
Tatu.
Tatu tu yenye unaamini tu nikiambia na huyo msichana lazima aanguke kwa box ya Ah, nipe tu.
Uko na pesa ngapi? Haya. Sasa endo mwambie Nanzi mambo.
So unamsalimia kwanza Nanzi mambo. Hiyo namsalimianga tu lakini sasa kuongeza ndio shida.
Kuongeza ndio shida. Namwambia sasa Nanzi, mimi tangu nikuone kwa hii kijiji nimetokea kukupenda. Unaweza kubali tukue na mahusiano ya kimapenzi?
So Nanzi, mimi nimetokea
Ehe, kukupenda.
Nanzi, mimi nimetokea kukupenda.
Hapana, unaanza Nanzi mambo.
Oh, ah, Nanzi mambo.
Eh.
Ehe. Alafu
Mimi Nanzi tangu nimetokea kukupenda tangu nikuone kwa hii kijiji.
Nanzi mambo. Nimetokea kukupenda tangu nikuone kwa hii kijiji.
Yeah.
Ehe, alafu naomba
Alafu tuhusiane, tukuwe na uhusiano kwa kimapenzi.
oh, Naomba tuwe na wewe uhusiano wa kimapenzi. Hivyo tu.
So umesema tatu?
Eh.
Zimeisha?
Nanzi mambo. Nimetokea kukupenda tangu nikuone kwa hii kijiji. Naomba nikuwe na wewe na mahusiano ya kimapenzi.
Mahusiano ya kimapenzi.
Jogoo mapenzi.
Sawa, ndio huyo.
Jogoo mapenzi.
Sawa,
Sasa umesema Nanzi mambo. Nilitokea kukupenda tangu nikuone kwa hii kijiji. Naomba tuwe na wewe na mahusiano ya kimapenzi. Ah. Sawa bwana.
Sawa, sawa, sawa.
Nanzi mambo. Nimekupenda tokea ni na Nanzi mambo. Nimekupenda tokea nikuache nikuone kwa hii village. Mahusiano ya kimapenzi nime Nanzi. Ah. Nanzi mambo.
Poa.
Sasa
Nini?
Tulienda
Nini yenye unaniongelesha kila siku mambo una hata hakuna hata cha kuniambia?
Mambo. Nanzi mambo.
Poa.
Yani mimi nime
Nini? Ume nini? Wacha kunipotezea time wewe. Guys, uniongeleshe ama niende?
Ah, kidogo tu, ngoja tu kidogo. Na
Kwani umeharibika kichwa wewe?
Mam,
Ah, wewe ishia bwana.
ona kidogo tu na Nanzi mambo. Yani Jogoo amesema Nanzi mambo, alafu ana Nanzi mambo, alafu nini? Ah. Sawa tu. Ah. Ah, Jogoo.
Nini mbaya? Wacha kunishtua bwana.
Ona.
Kaa hapo.
Bwana, haina haja ya kukaa.
Eh.
Kusema ukweli nimesahau ile maneno uliniambia nisikuwe muongo.
Kwani umesahau kwenda shule?
Ah, unaona? Unaona ile ni tofauti na shule. Ile ni tofauti na shule. Kwanza Nanzi mwenye nakwambia akikuangalia tu hivi. Sidhani hata hiyo maneno yako yenye unasemangu ukirudia rudia hiyo unaweza rudia. Nimefika tu hivi Nanzi kaisha tu hivyo. Yaani maneno imeisha tu totally. Naomba tafadhali unisaidie tu kwa njia nyingine. Sawa tu ninakusumbua lakini naomba unisaidie kwa njia nyingine.
Mimi sasa chenye nitakusaidia, nitakuandikia tu kwa kalamu.
Ai, wallahi hapa utakuwa umenisaidia sana. Wallahi utakuwa umenisaidia sana. Unajua wewe ndio naamini kwa hii village. So ni huyu kitu ndio nilikuwa na aya. Sasa hii mkono nalea hivi.
Juu jasho inaweza endea tena nisahau.
Ukishikilia sana atagundua.
Oh, sasa oh, kisiri tu.
Soma soma kwa ujanja ujanja kisungura.
So naenda mambo Nanzi. Alafu si ndio?
Eh, ujanja ujanja.
Oh, sawa. Asante bwana. Thank you. Nanzi. Nanzi.
Nini wewe?
Kidogo kidogo nikwambie.
Kila siku ukiniita hata hakuna kenye unaniambia.
Ah, leo nakuja nikwambie mambo.
Nini? Poa.
Uko poa?
Poa tu.
Eh, sasa achilia mkono
Eh. Niachilie aje? Niambie leo.
Nanzi, mambo.
Nasema uniambie.
Si ndio mbona achilia
Utaniambia leo, sitaki vita kunibeba kama wana hivi. Si uniambie.
mambo.
Poa. Si uniambie, hebu niangalie.
Eh?
Nini? Si useme, wachana mkono yangu.
Eh? Asi uniachilie mkono ndio sawa, umenisalimia sana ndo nataka yani.
Kama una la kuniambia, baki huko, mimi ninashughulika na kazi yangu.
Eh. Ah, unaona? Unaona sasa tu nimejifuta. Mambo nimetokea kukupea sasa hiyo tu nimejifuta. Ah, sawa.
Na siku hizi sura yangu inakaa aje? Yaani nimeparara tu mtu anaweza dhani ziogangi.
Ah, Jogo, kidogo tu. Bwana, nakusumbua lakini nataka tu nisaidie, unipe tu last option, last chance.
Unanitafuta maneno.
Ah, si kutafuta maneno. We imagine venye umeniandikia kwa hii kitu, hata ungeniandikia kwa hii venye nimemsalimia hivi akakatilia kwa mkono yangu. Sasa najaribu kuburuta ndio nisome hii maneno.
Ungemsalimia na mguu.
Sasa aje sasa msichana mrembo kama wewe unaweza. So naomba tu nisaidie, sijui utanisaidiaje lakini wewe niangalie tu venye unaweza.
Unafanya hivi.
Last chance. Nikikosa hii sasa si nini?
Shika hivi.
Kio.
Wakuandikia hapa.
Kio ni ya?
Hiyo pia itakusaidia tu usijali.
Sasa kio ukienda naye kwa mtu bwana.
Bwana wewe siku hizi maduka ziko.
Okay. So nifanya aje hii kio?
Hiki yote utaenda.
Eh.
Sasa assume wewe ni yeye.
Eh.
Mimi ni wewe.
Eh.
Utamumulika hivi. Unachukua karatasi.
Oh, sasa yeye anajiona kwa kioo alafu mimi nasomea huku nyuma.
Eh, unasomea huko nyuma.
Lakini wewe bwana wewe ni mkora.
Eh, enda shule, enda shule, ambia wazazi kupeleke shule.
Wallahi hii naye wallahi. Leo nakuja kukununulia chai. Najua hii lazima itaingia jua.
Mimi sitaki chai, nataka kuku.
Nataka kwanza naenda kumwambia nataka kumfanyia miujiza yenye hajaiona. Akiona tu kiona jua atajiuliza maneno. Nataka kuanza kumwambia nataka kumfanyia maajabu yenye hajaiona, ndio nafanya hivyo alafu nasoma hiyo maneno. Ndio umeniandika. Asante bwana. Nanzi mambo.
Poa.
Eh. Sasa unajua siku zote nakuitanga oh sijui nini sikwambii kitu. Sasa leo nimekuja nataka kufanyia maajabu.
Niambie.
Eh?
Gani?
Nataka kufanyia maajabu. Wewe tulia tu uone. Sasa unataka ujiangalie kwa hii kioo. Eh?
Fanya hizo vitu zako haraka, mimi nachelewa.
Ah, si nini, achanga hasira. Nataka nikuonyeshe ujiangalie kwa hii kioo, si ndio? Kitu yoyote yenye utaona, eh? Kuna kitu utaona nyuma yako. Na itakuwa ni after 2 minutes, 2 minutes.
Dakika 5, fanya haraka, mimi naenda zangu.
Sawa. Unajiona? So kuna maneno nataka kukuambia na uchukulie serious, sawa? Yeah?
Wewe niambie hizo vitu zako haraka.
So mambo kile mambo Nanzi.
Poa.
So mimi nimetokea kukupenda tangu nikuone kwa hii village. Nimetokea kukupenda tangu nikuone kwa hii village. Naomba mimi na wewe tukuwe na mahusiano ya kimapenzi. Naomba Nanzi tukuwe na wewe mahusiano ya kimapenzi. Nanzi umekubali? Umekubali?
Allah, Allah, Allah.